Kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inaandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Na kukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala leo itakufahamisha kuhusu shamba la mbegu na malisho ya mifugo Vikuge lililopo kata ya Soga, kijiji cha Vikuge, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani. Makala hii inakukutanisha na mkurugenzi msaidizi wa rasilimali za vyakula vya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Rogers Shengoto, ili kukufahamisha zaidi majukumu ya idara anayoisimamia.
Shamba hili liko katika kata ya Soga, karibu kipita maeneo ya Kongowe ndio shamba lilipo. Shamba hili linashughulika na uzalishaji wa malisho na mbegu za malisho. Na kwa ujumla hili shamba linasaidia upatikanaji wa mbegu za malisho kwa wakulima na wafugaji ambao ni wale wenye mifugo mingi na hata wenye mifugo mmoja mmoja, wale wafugaji wadogo wadogo. Wanafika shambani na wanapata mahitaji kwa ajili ya malisho. Pia hata wafugaji wale wa asili, kipindi ambacho kunakuwa na uhaba wa malisho, wanafika shambani kuweza kupata malisho, yani marobota ya hay ambayo yanazalishwa pale shambani. Kwa ujumla shamba hili lina madhumuni makubwa manne ambayo shamba hili linashughulika nayo katika kufikia malengo yake. Shamba hili kama nilivyosema, kwanza ni kuzalisha mbegu za malisho kwa ajili ya kuwauzia wafugaji nchini ili waweze kuanzisha mashamba yao ya malisho kwa kulingana na idadi ya mifugo walionayo. Aidha, shamba hili linazalisha hay. Hay ni yale majani ambayo yamefungwa kwenye marobota baada ya kuhifadhiwa kwa ajili ya kuwalisha mifugo. Malisho haya ya hay yanafungwa ikiwa ni mchanganyiko wa majani jamii ya nyasi yakiwa yamechanganyika na jamii ya mikundekunde. Na malisho haya yanakuwa ni bora kwa ajili ya kuwalisha mifugo pale mtu anapokuwa na ng'ombe wake, kwa wale wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na hata wale ambao wanafuga kwa ajili ya kunenepesha, wanatumia vyakula hivi kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Yamechanganywa nyasi na mikundekunde kwa sababu nyasi ni kama vile mtu anavyokula ugali na mikundekunde ni pale mtu anavyokula mboga kama maharage au nyama.
Mbali na majukumu yanayosimamiwa na idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mkurugenzi msaidizi anayesimamia idara hiyo atufahamisha mikakati iliyopo ili kuhakikisha uwepo au upatikanaji wa malisho na mbegu za malisho kwa ajili ya wafugaji. Serikali kwa kuwezesha na kuimarisha mashamba malisho na mbegu pamoja na kushirikiana mamlaka ya serikali za mitaa kwa kuanzisha mashamba darasa kwa ngazi za halmashauri na kwa upande wa wafugaji ili kuzalisha mbegu na malisho ya kutosha kwa mifugo.
Pamoja na madhumuni hayo mawili, shamba pia linatoa mafunzo kwa wafugaji wadogo wadogo, vikundi, hata mtu mmoja mmoja, namna bora ya kuanzisha mashamba ya malisho, uhifadhi wa malisho hayo, pamoja na jinsi gani ya kuweza kuwalisha mifugo kwa ajili ya kupata ufugaji wenye tija na ufugaji endelevu. Pia mashamba haya yanatoa mafunzo kwa wanafunzi wanaopitia katika vyuo mbalimbali, vyuo vya elimu ya kati, ikiwa ni wale ambao wanasoma katika ngazi ya astashahada yani certificate, ngazi ya stashahada yani diploma, na hata ngazi ya shahada yani Bachelor of Science.
Wanafunzi wanapata mafunzo pale kwa ajili ya vitendo, kwa ajili ya kuangalia yale ambayo walikuwa wamefundishwa kinadharia kule vyuoni na kuja kujifunza kwa vitendo, yani practicals pale shambani wakati wa vipindi vya field practicals, au hata wengine huwa wanapenda pale kwa ajili ya kufanya kazi aidha kwa kujitolea au kwa njia moja au nyingine, ili kupata kujifunza jinsi gani uzalishaji wa majani na mbegu za malisho unafanyika. Anajifunza jinsi gani majani yanapandwa, nafasi kiasi gani, na hata unapokata majani yanatakiwa uyakaushe kwa muda gani kabla ya kuyafunga na kuyahifadhi, ili yaweze kufikia vile vigezo, hata wakati wa kuhifadhi yasiweze kuharibika. Kwa maana ukihifadhi vizuri kwenye eneo zuri, utakuwa umepata chakula kizuri na utakitumia kwa muda mrefu wa mwaka mzima.
Akifafanua zaidi juu ya mikakati ya kuhakikisha uwepo au upatikanaji wa malisho na mbegu za malisho kwa ajili ya mifugo inapatikana, Bwana Rogers Shingoto ametaja mashamba ya utafiti yanayozalisha mbegu na malisho na pia kwa ajili ya ufugaji, sekta binafsi na wadau wengine.
Kwa ujumla, mashamba haya yamesaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kujenga uelewa kwa wafugaji. Wafugaji wengi hususan hata kama mikoa ya Pwani, Dar es Salaam mpaka Zanzibar, wanafika pale kwa ajili ya kujifunza na kuchukua mbegu kwa ajili ya kwenda kupanda kule. Kwa maana kwa vile eneo hili liko katika ukanda wa Pwani, basi mikoa yote karibu ya Pwani, Morogoro, Dar es Salaam, Tanga, hata mikoa ya Lindi na Mtwara wanafika pale kwa ajili ya kujifunza juu ya upandaji wa malisho pamoja na mbegu. Vile vile shamba linafanya hata biashara kwa ajili ya malisho ndani na hata nje ya nchi. Viwanda vya kusindika maziwa ambavyo vina mashamba ya mifugo wanatumia vile vile mashamba haya kupata malisho pale ambako yale ya kwao kwenye mashamba yakipungua, basi wanakwenda kupata uhitaji pale kwa ajili ya mifugo yao kwa ajili ya kuzalisha maziwa. Na pia hata viwanda vya nyama ambavyo wana mifugo yao wakati wanaisubiri kwa ajili ya kuchinja, huwa wanafika pale shambani kwa ajili ya kupata malisho kwa ajili ya kulishia mifugo ile. Kwa ujumla, kama nilivyosema, mashamba haya yanasaidia kutoa elimu ya uzalishaji kwa wafugaji kama suluhisho la migogoro baina ya wakulima na wafugaji, kwa sababu mara nyingi wafugaji wanapokuwa wanakosa malisho wana kawaida ya kupitisha katika maeneo ambayo wanakuwa wanaingilia na maeneo ya mashamba. Kwa maana hiyo, akiwa na uhakika wa kujua anapata wapi malisho pale ambapo maeneo lake yatakuwa limepungua, anapokuwa amekuja shambani kupata kununua malisho, atakuwa imesaidia kupunguza migogoro baina ya wakulima na watumiaji wengine wa ardhi.
Katika kufahamu zaidi juu ya shamba la malisho la Vikuge, makala hii imefika katika shamba hilo lililopo kata ya Soga, kijiji cha Vikuge, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani, ambalo ni moja ya mashamba ya malisho yaliyopo nchini chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo mara baada ya kufika kwenye shamba hilo ninakutana na meneja wa shamba Bwana Ruben Ngailo ambaye anaanza kutufahamisha historia, lengo na majukumu ya shamba la malisho la Vikuge.
La malisho Vikuge lilianzishwa mwaka 1976. Katika mwaka huu 1976 shamba lilianzishwa likiwa na lengo la kuzalisha mbegu za nafaka. Tofauti na ilivyo sasa, sasa hivi tunazalisha mbegu za malisho, lakini awali lilikuwa limeanzishwa kwa ajili ya kuzalisha mbegu za nafaka. Lakini jukumu hili lilikuja kushindikana kati ya mwaka 1986 wakati ambapo hali ya hewa ya mvua ilikuwa kuna ukame kidogo, kwa hiyo uzalishaji wa mbegu za nafaka kidogo ukawa kuna changamoto. Kwa hiyo uzalishaji ukawa mdogo na hatimaye wakaamua kulifunga hili shamba kati ya mwaka 89 mwaka 90. Shamba lilifungwa na shughuli zote za uzalishaji wa mbegu za nafaka zikahamishiwa Mweli, Tanga. Kwa hiyo kati ya mwaka 1989 na mwaka 90 shamba hili rasmi chini ya Wizara ya Kilimo ndio likateuliwa kuwa ni shamba la uzalishaji wa mbegu za malisho. Na hii ilikuja kutokana na ongezeko kubwa la watu waliokuwa wanaingia kwenye sekta ya ufugaji. Sasa na kwa sababu huku ni mjini, unakuta maeneo ya kupata malisho yalikuwa hakuna. Kwa hiyo sasa watu walikuwa wanahangaika. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo kipindi hicho wakaona kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kulifanya hili shamba liweze kuzalisha mbegu za malisho, lakini pamoja na malisho kwa ajili ya wadau na wafugaji wa mkoa wa Pwani pamoja na Dar es Salaam. Shamba la malisho Vikuge tunazalisha mbegu za aina nyingi.
Za malisho, tunazalisha mbegu za mikunde, lakini tuna mbegu za nyasi. Hizo zote ni sehemu ya mbegu ambazo tunazizalisha. Lakini zaidi ya mbegu tunazalisha pia hay ambayo ndio chakula kikuu na ndio mahitaji makubwa sana ya wafugaji. Shamba la malisho Vikuge lina madhumuni makuu manne. Kama nilivyotaja awali, la kwanza ni uzalishaji wa mbegu za malisho. Hilo ndio dhumuni kubwa la kwanza. Lakini dhumuni la pili ni uzalishaji wa hay. Hay ni majani makavu ambayo yanavunwa, yananyaushwa, yanafungwa, alafu yanauzwa. Lakini dhumuni la tatu ni kutoa elimu. Kutoa elimu kwa wafugaji pamoja na wadau mbalimbali katika sekta ya ufugaji kuhusiana na uzalishaji, uendelezaji na utunzaji wa malisho ya mifugo. Lakini jukumu la nne ni jukumu la kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ili kupunguza migogoro ya ardhi baina ya wafugaji lakini na watumiaji wengine wa ardhi. Hiyo pia ni jukumu letu kubwa kama shamba la malisho Vikuge. Sasa kama nilivyogusia kidogo kwamba tuna mbegu za aina nyingi ambazo tunazizalisha, lakini mbegu hizi tunazigawanya katika makundi mawili au matatu. Kundi la kwanza ni mbegu jamii ya nyasi, ambazo hizo nyasi ndio sehemu kubwa sana ya chakula inayotengeneza chakula cha mifugo, ile mlo wa siku. Alafu kundi la pili ni protini. Protini yenyewe ni legumes au mikunde. Mikunde yenyewe ina play part kubwa katika kuchangia protein katika chakula cha mifugo. Protein. Lakini tuna cuttings, legumes pamoja na nyasi. Hizo ndio mbegu hasa ambazo shamba letu la Vikuge tunavuna. Shamba la Vikuge tumetenga takriban ekari 97.5. 97.5 kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. 97.5 ni eneo ambalo tunazalisha mbegu pase, yani ni mbegu tu. Lakini tuna zaidi ya ekari 200 ambazo tunavuna hay, at the same time tunavuna mbegu. Kwa hiyo tunapanda majani, yakishafikia stage ya kutoa mbegu, tunavuna mbegu, lakini yale majani hatuyaachi, tunayakata, tunayafunga hay, watu wanayanunua, wanakwenda kulisha mifugo yao. Tunakadiria malengo yetu ni kuzalisha takriban tani 2.7 za mbegu na kuzisambaza kwa wafugaji wote, kuziuza tani 2.7, ikiwa tuna mbegu za aina tofauti tofauti kama nilivyotaja. Tuna mbegu za nyasi, tuna mbegu za mikunde, tuna cuttings ambazo cuttings hizi tunazungumzia majani kama Napier, tunazungumzia majani kama Banagrass, tunazungumzia majani kama Juncao. Nafikiri Juncao imetajwa sana sasa hivi. Ni majani ambayo yanakuja kwa kasi, ni hybrid ya Napier ambayo tumeipata kutoka China. Tunaishukuru sana wizara kwa kutuletea hizo mbegu. Na mbegu za Juncao ni mbegu nzuri, zinakuwa haraka, zinatengeneza majani mengi sana. Kwa hiyo tunashauri hata wafugaji zitakapokuwa tayari wanaweza kuja kuzipata na kwenda kuzipanda katika mashamba yao. Lakini kitu kingine tuna hay. Tuna hay ambazo pia nazo tumeweka malengo ya uzalishaji wa hay kwa mwaka. Na malengo yetu sisi ni kuzalisha hay 56,400 kwa mwaka huu. 56,400. Kwa hivyo unaweza ukaona mahitaji yaliyopo ya hay ni makubwa sana, hasa kwa mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Pwani, mikoa wa Tanga. Sasa hivi tunapeleka nyasi mpaka Tanga, watu wanakuja kufuata. Na kwa hali ya hewa ilivyo sasa hivi, kwa kweli mahitaji yamekuwa makubwa sana.
Bwana Ngailo anasema shamba hilo limepata mafanikio na changamoto mbalimbali katika kuzalisha nyasi kwa kutoa elimu kwa wataalamu, wafugaji na wadau wengine wa mifugo na kuendelea kuhamasisha wadau wengine kujihusisha na ulimaji wa malisho, kwani ni ajira tosha na namna ya kutatua changamoto hizo.
Tumetoa ajira kwa wananchi ambao wanalizunguka hili shamba. Tumetoa ajira, tuna ajira za muda, tunaita casual labor.
Karibu mwaka mzima tunao watu wanafanya kazi, wanapata pesa zinawasaidia katika kuendesha maisha yao. Lakini mbali na hivyo, tunaweza kushirikiana vizuri sana na wananchi wanaotuzunguka na taasisi mbalimbali kama shule, hospitali, tunaweza kusaidiana nao. Kwa hiyo fanikio mojawapo, tumetengeneza mahusiano mazuri sana na wananchi wanaotuzunguka. Shule za sekondari, shule za msingi, vituo vya afya, vituo vya polisi, vingi huwa tunawachangia. Nashukuru huwa tunaomba vibali kwa katibu mkuu, anatupa vibali, tunapasua mbao, tunawagawia watu nao wanajenga miundombinu kama hiyo, ambayo kwa upande mwingine na sisi inatusaidia pia. Kuwepo na zahanati na sisi tunasaidiwa, shule watoto wetu ndio wanasoma huko. Kwa hiyo ni manufaa ambayo tumeyapata. Moto katika uzalishaji wa mbegu. Changamoto kubwa katika uzalishaji wa mbegu ni hali ya hewa. Hali ya hewa ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ni changamoto ya mioto. Huwa inajitokeza mioto mara kwa mara. Kuta watu majirani wanaotuzunguka kule wakati fulani wanachoma moto. Sasa ikitokea bahati mbaya moto ukafika kwenye eneo ambalo labda inawezekana mmepanga kuvuna hay au ndo eneo lina mbegu mnategemea kuvuna, kwa hiyo tayari mnakuwa mmepata hasara. Tunashukuru mioto haijawa changamoto kubwa sana kwetu, na hii ni kwa sababu ya mahusiano ambayo tumeyatengeneza kati ya shamba na wananchi wanaotuzunguka. Kwa hiyo pia wao wamekuwa ni msaada mkubwa kweli kwetu sisi, hasa kwenye mambo ya mioto, lakini pia kwenye uvamizi wa maeneo yetu. Inapotokea mara haraka sana huwa tunapigiwa simu, tunaweza kwenda kutafuta suluhisho mapema. Kwa hiyo changamoto kubwa ya uzalishaji wa mbegu ni hali ya hewa, lakini kwenye na moto pia. Lakini pia kuna uzalishaji wa hei. Uzalishaji wa hei pia nao una changamoto zake. Pamoja na hali ya hewa, uzalishaji wa hei changamoto yake sio hali ya hewa sio sana, japo nayo ipo kwa kiasi chake, kwa sababu kipindi kama hiki hakuna mvua, katika swala la uzalishaji wa hei ndio tunafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukishakuwa na mvua hatuzalishi tena hei. Kwa hiyo mvua inapokuwa hakuna ndio tunazalisha hei kwa kiasi kikubwa. Tuna wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu sana, na mdau mmojawapo ambaye tunafanya naye kazi kwa ukaribu ni mfugaji. Mfugaji ndio mdau wetu mkubwa wa kwanza ambaye tunafanya naye kazi sana. Na wafugaji ambao tunafanya nao kazi ni wafugaji wa kutoka mikoa ya Dar es Salaam, wafugaji wa kutoka mkoa wa Pwani, wafugaji wa kutoka mkoa wa Dar es Salaam, wa kutoka Bagamoyo, no, Morogoro, wafugaji wa kutoka mkoa wa Tanga. Na mara chache chache huwa tunapata wafugaji wanaokuja kuchukua majani kutoka Njombe.
Bwana Charles Kihampa, mtumishi katika shamba la malisho la Vikuge, anaelezea namna hatua za upatikanaji wa mbegu za malisho ya mifugo.
Kitu cha kwanza, unatakiwa kuwa umeandaa shamba lako vizuri, umelilima, umepiga haro kwa ajili ya kuandaa ile eneo la kupanda, kwa maana ya seedbed iwe vizuri. Baada ya hapo, kinachofuata ni kwamba tunachukua mbegu yetu aina ya Rhodes, kwa sababu hizi mbegu ni nyepesi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwa kutafuta ile kitu kingine ambacho tunaweza kuchanganya ili kuweza kuweka uwiano mzuri tutakapokuja kuzipanda ziweze kuota vizuri. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tunachukua maranda, tunasema sawdust, yale mavumbi ambayo baada ya kupasua mbao, au unaweza ukachukua maize husk, yani yale mapumba ya mpunga. Unatakiwa uchukue gunia moja lile la maranda yale ya mpunga kwa kilo 1 mpaka 2 ya ile mbegu aina ya Rhodes, unachanganya. Baada ya kuchanganya, utakuwa umepata uwiano mzuri kiasi kwamba zinakuwa unaweza kuwa umeweka mtawanyiko mzuri wa zile mbegu. Baada ya hapo, unakuja katika shamba letu lile ambalo tunakotaka kupanda. Kitu cha kwanza tunatakiwa tuwe tumeandaa mistari kwa ajili ya upandaji. Katika upandaji kuna aina kuu tatu za upandaji. Kuna upandaji ule ambao unaweza ukafanya broadcasting, ina maana kwamba unamwaga kwa kuzitawanya, unapita unazitawanya. Upandaji wa pili ni ule ambao tunatumia kwa kutengeneza mistari. Unatengeneza mistari ya mita 1 kwa mita 1 ambayo katika ile mistari tutakuwa tunachukua zile mbegu zetu, tutakuwa tunanyunyiza katika ile mistari. Kwa hiyo utakuwa umeweka uwiano mzuri wa kuweza kuota zile mbegu. Na ile njia ya tatu ni njia ambayo inatumika kwa mashimo, lakini sasa kwa hizi mbegu zetu hizi tutakuwa tunaishia kwenye hizi njia mbili. Njia ile ya kwanza ya kuzimwaga, njia ya pili ni kutengeneza mistari ambayo itakuwa inagawa mistari upana wa mita 1 kwa mita 1. Na faida moja ya hii ya mistari ni kwamba utakapokuwa umezimwaga katika ile mistari zitakuwezesha kuonekana jinsi ule uotaji. Kwa hiyo utapata urahisi wa baada ya kutoka tu, urahisi wa kuweza kuzipalilia, kwa sababu ni mbegu ambazo zinahitaji ukaribu zaidi utakapokuwa umezimwaga na ufuatiliaji. Baada ya kutoka tu, baada ya kusia zikishaota, inakuwa sasa kazi inayofuata ni kupalilia.
Kwa upande wake, mfugaji na mnufaika wa malisho kutoka shamba la Vikuge, Bwana Ayubu Mnyeka, ameelezea namna anavyofaidika na shamba hilo na namna pia jamii inavyofaidika na uwepo wa shamba.
Tunufaisha kupitia mifugo kwa sababu tulipata kupitia kuombewa na shamba, tumepata mifugo HPI, na mpaka sasa hivi tunategemea shamba hili, wafugaji wengi ndio wanaopata majani ya kutosha hapa na malisho. Na tumepata mafunzo madogo madogo kwa ajili ya malisho, kupanda malisho na kupata maziwa kwa wingi kwa ajili ya majani tunayopewa ni majani mazuri na ni bora kwa ajili ya malisho. Na ng'ombe wetu sasa hivi, mpaka sasa hivi ng'ombe wana afya nzuri.
Bi Agnelina ni mtumishi na ni mfugaji anayetegemea malisho kutoka kwenye shamba la Vikuge.
Moja, upatikanaji wa malisho kwangu ni kwa urahisi kutokana na shamba, nipo karibu na shamba. Kwa hiyo faida mojawapo napata malisho kirahisi na kwa wakati. Faida ya pili, pia napata elimu ya malisho, lakini hata vile elimu ya utunzaji wa ng'ombe kupitia shamba la malisho, kupitia maafisa ambao tuko nao hapa, na hapo wananipa ushirikiano mkubwa kwa upande wa elimu ya sasa ya ulishaji ili kuweza kuongeza uzalishaji kwa kupitia ng'ombe wangu. Na faida ya tatu ninayoipatia katika shamba la malisho, pia wananisaidia kuniunganisha pamoja na wafugaji wengine. Sababu kuna wafugaji wakubwa wanakuja hapa, kwa sababu mimi nipo karibu na shamba la malisho, wananisaidia kuniunganisha kwa wafugaji wengine, lakini hata wananisaidia pia kuniunganisha kwenye mashamba ya majirani ya mashamba ambao wanashirikiana nao kama Ngerengere kwa ajili ya kupata ng'ombe bora. Na kwa kipindi kama nikiwa nahitaji mbegu wakiwa wao wanashindwa kunipatia, wananisaidia kuniunganisha na shamba lingine liko Iringa Sao Hill. Kwa hiyo nashirikiana nao vizuri katika uzalishaji wa ng'ombe.
Naam, hadi hapa tunafikia tamati ya makala hii ya leo yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Katika makala ya leo umefahamu majukumu ya idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuendeleza mashamba ya malisho na kuhamasisha wadau kulima malisho ya mifugo, ambapo umemsikia mkurugenzi msaidizi Bwana Roger Shingoto akielezea kwa kina. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara,